Hiyo nyinyi mtakaa kwima hiyo.
Bana, tuko na Dr. Kumbuka hapa katika uzinduzi wa The Reality Show ya kwake Gigy Money. Yeye amekuja kama mgeni mwaliko pia na mdogo wake Gigy atatuambia hapa kipi anakitarajia na mazuri kuhusiana na hilo swala. Habari yako kwanza?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari zenu waandishi wa habari wenzangu?
Salama.
Fresh kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wema.
Kwema kabisa.
Bana, karibu sana bwana.
Nashukuru kuonana pia. Nafasi nashukuru kuona fursa hii nzuri ambayo tunapata wakati mara moja moja kuonana, lakini pia kuonana katika sehemu muhimu au mahususi. Kwa hiyo ni furaha kwangu.
Kipi unatarajia au kipi unafurahia kumwona Gigy Money anafanya kitu kama hicho?
Mimi nataka kujua vile ninavyomfahamu Gigy kwenye mitandao, nataka kuona kitu tofauti siku ya leo. Ndio shauku yangu kubwa. Nikakione kitu ambacho Gigy huyu huyu atatuonyesha kitu gani ambacho sisi wengine hatukijui. Unaona vizuri maana unaonekana kama maisha ya Gigy yuko mtandaoni, lakini leo mimi shauku yangu kuja kusema hapana, niache usingizi wangu, niache familia yangu nije huku. Sisi ambao tumekaa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hakikisha tuje tuangalie nini ambacho kipo by the way.
Urahisi kweli utaona cha tofauti ukiachana na mitandao.
Yeah, ndio shauku nataka kuiona hiyo siku ya leo. Hamna kitu kingine.
Kwenye hali kama hii tu msanii kuweza kufanya kitu kizuri kama hichi, kuonesha jamii maisha yake, kuweka hadharani. Sio swala dogo, utakumbuka yako inakuja lini?
Mkae mkawa kula, sio Zamaradi akicheka basi mimi nitacheka, akinuna mimi nitanuna. Si unajua mpunga ukiko mezani. Kwa hiyo mnaweza mkaenda kujua mengi, kumbuka kwa hata mnavyomfikiria. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Hii inaenda kama season bwana. Kwa hiyo basi tumwachie Gigy tumuone, alafu then unaweza kushangaa siku kumbuka huyo pap, mkashangaa huyu huyu na mkaja kupata reality show ambayo hamjawahi kuisikia tangu dunia inaumbwa.
Ndugu yako kaitwa Kistuli bwana.
Nani? Harmonize. Sasa si mfupi kweli, kwani mrefu? Kwani maana stuli ni si mtu fupi? Au kwa unamaanisha nini?
Sijajua
Kwa maana kuza stuli ni mimi najua stuli mtu anayekalia. Sasa uko unataka nini? Mimi najua stuli ni mtu ambaye anachukua na kalia stuli ambazo zinauzia mandazi, vitumbua, chapati, zinawekwa barazani stuli. Wewe ulikuwa unamaanisha nini?
hicho tumanisha Zuchu.
Basi sasa wewe unajua Zuchu anamaanisha nini?
Stuli.
Stuli ni kitu strong, kitu ambacho kina mahusiano mengi afu mahusiano yake ya ambayo ya legilegi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sema vile alivyofanya Harmonize anamchokoza sana Zuchu, King'ang'a anamuita.
Kafanyaje? Kwani wewe unavyojua Zuchu king'ang'a? Wewe si unamjua jina Zuchu anaitwa King'ang'a? Mimi nakushangaa ndio unanitambulisha kumbe Zuchu anaitwa King'ang'a. Mimi sije kusikia.
Ameandika hivyo.
Mimi sije kusikia kumbe Zuchu anaitwa King'ang'a. Mimi najua Zuchu anaitwa Zuchu. Zuhura. Kwa hivyo
Uwezekano kweli Posh labda ashaingia DM kwa Simba kule.
ikufanya nini?
Akataka naye huba kama alipata Zuchu.
Hamna, unajua unapomwangalia mdhaifu wako lazima uangalie njia gani ya kumpigia. Kwa kila mwamba ngoma uvuta pande yake. Kwa mimi sishangai yani. Unaona vizuri kama alivyomwita mwenzie kisturi na yeye kuitwa King'ang'a. Kwa hiyo tunakwenda battle liendelee. Sijui nani amewashauri hao watu. Sisi wengine tunataka nani mtakabifu sio mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wengine sisi tumeumbwa zohali tu, zohali. Tunataka mazohali tu. Kwa hiyo sisi tunataka zohali liendelee, maana wengine sisi ndio tunaishi maisha hayo. Tukiona mazohali sisi tunafurahi, vitamini vinaongezeka, matumbo yanatutoka kama kwa kinyozi.
Sasa sema tulifanya bwana kumuita mwenzake upande wake mmoja sawa na mwili mzima.
Sasa unamuona kweli kwani wasiala? Oh, moja la Poshi ndo nani dada mkubwa ndo mwili wake ulivyo. So kwa shida moja. Tusichoshane bwana, tuende kuangalia reality bwana.
Ndio. Hatari.
Haya mambo yameanzia mbali, nadhani ni baada ya Diamond Platnumz kumpandisha Sara jukwani. Mambo yakafikia mpaka kwenye story huko.
Kwani Sara katokea wapi?
Tangu zamani toka nenda kamwambie.
Sara alikuwa tangu naenda kumwambia? Basi vizuri. Jamani Gigy anafanya show yake huyu hapa anapita. Sisi wengine wote vishandu tumepita kwenda kuhakikisha jambo linaenda sawa. Leo tumekuja kumsupport Gigy kuhakikisha kwamba Gigy Money, Gigy Maela, Mama Maila tunaenda kuona reality show yake ya kwanza katika maisha yake. Natamani mimi nijue Gigy ana tattoo ngapi. Nimesikia kuna tattoo muhimu sana ya Gigy imejificha sehemu.
Anachopitia dada yetu, nyinyi mnaweza mkachukulia taratibu. Mimi sikumzoea kumuona Zuchu kuandika DM kama Insta story kama zile, sio staili hiyo, sio mtu wa kiki wa hivyo. Nikaona kabisa na changamoto hapa, huyo tayari wamemuumiza kisaikolojia, wanasema psychological torture. Kwa kimbilo langu nimeenda ustawi wa jamii wamuite, wamsaidie, lakini wamuite na mtu wake wa karibu Mwambino, waongee naye. Why anamuumiza kila wakati? Lakini hata hapo wamuite Poshi, wamuite Harmonize, kwa nini mnamnyoshia kidole huyu kila saa? Hata ukiona top 3 watu maarufu wakubwa na kusema wewe, anaweza kawa affected yule. Kwa ili kuwahi tusubiri matatizo, ndio maana nimeenda ustawi wa jamii wamsaidie. Nimeenda kuomba na wamefurahi sana nilivyoenda, bakasema Mwijaku, watoto wangekuwa kama wewe ingekuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kwa sababu tunakwenda kutokomeza changamoto kubwa. Hatujui anapitia changamoto gani. Tusisubiri mtu mpaka apate matatizo makubwa ndio tukaripoti. Kuripoti pale sio dhambi, narudia tena. Hata wewe ukiniona Mwijaku bwana, mbona simuelewi? Nenda ustawi wa jamii wataniita. Bwana kaa kitako.
Wale ni wataalamu wa saikolojia. Akiongea anajua una changamoto gani, atakusaidia. Kwa hiyo nilichofanya nimetumia katiba yangu kama mzalendo, na nyinyi mwige, ukimwona mtu umuelewe leo, nenda ustawi wa jamii. Wao ndio professional, watamuita, wataongea naye. Nimeacha namba zake pia, watampigia, wataongea naye, atarudi kwa normal.
Okay, kwa kumalizia mimi kwa upande wangu ni kuhusiana na issue ya media ambayo ameanzisha Alikiba. Kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelewa huko mtandaoni na tunajua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu wa Alikiba na nimekuona naye muda mfupi uliopita umepost video uko naye. Kuna watu wanasema kwamba ile media sio ya Alikiba kama ambavyo Alikiba yeye mwenyewe amesema. Unazungumziaje hili swala wewe ukiwa kama msemaji au DC wa Answer?
Ndio maana nasema kuna baadhi ya Watanzania wapumbavu. Yaani wamezoea uwekezaji, mtu aje kuwekeza kutoka nje. Wewe unajua hela anayomiliki Alikiba? Alikiba na hela cash. Kama alikuwa msanii wa kwanza kujenga gorofa Tabata, atashindwa kutengeneza media, kufungua media? Kawekeza hela yake pale. Mtu kama Salim Kikeke ametoka nchi moja kuja pale, anaajiriwa. Katoka BBC, anakula hela ya Alikiba. She, ile redio ni ya Alikiba, Alikiba ndio kawekeza pale. Nyinyi endeleeni kunyoosha vidole wakati mwenzenu anatakata. Kwani mwanzo walikuwa wanasema gorofa sio la kwangu? Sasa hivi wameufyata. Oh, kweli ya Mwijaku. Kwa hiyo Watanzania kawaida yao huwa hawaamini vitu. Mwanzo walisema tumpe wiki moja, wiki mbili, familia iko pale inalala gorofani, inaamka gorofani. Wameamua sasa hivi wanasema hongera, hongera. Lakini hao mwanzo wakasema sio la kwako. Sio la kwako. Sasa hivi wao wamekuja, nisaidie bwana, nipe mawazo na mimi nipate gorofa. Hata kwa uwekezaji wa Alikiba kuna watu wapumbavu bado hawaamini. Kwa hiyo watakapokuja kuamini sasa, wakitaka riziki ndio ajira zimeisha. Bado utumie muda wako kuomba ajira ufaidike, unakaa unaanza kusema sio za kwake. Ule uwekezaji kaufanya Alikiba ni rahisi. Yule ana hela. Mungu amempa hela. Ile ndio media ya pili kutoka Clouds inaolipa mshahara tarehe 25 ukiacha Clouds. Media ya pili ukitoa Clouds inaolipa mshahara tarehe 25. Sasa nendeni kwenye media nyingine, wanakopwa. Wanakopwa. Alikiba ni tajiri, bilionea. Leo nilikuwa naye nimevuta dola 3,000. Leo tu nimekuwa naye dola 3,000.
Okay, swali la mwisho, vipi kuhusiana na kesi ya ambayo ulienda kuiwakilisha ya Harmonize kuhusiana na Harmonize kusema kwamba Mungu ni mwanamke? Imeishia wapi mpaka sasa hivi? Mbona
Sikaomba msamaha kupitia kurasa yake, hamjaona jamani waandishi. Wewe utemeni. Ameomba radhi kupitia kurasa yake. Wewe uko wapi ndugu yangu? Mwandishi vipi ndugu yangu?
Doto Magari, neno moja kwa Doto Magari.
Sasa mimi mnaniuliza mtu alipoteza maisha, alikuwa mwizi, alifungwa, mnaniuliza mimi ni msomi degree holders. Unaniuliza mtu ambaye alipoteza uelekeo wa maisha, my brother, my sister.
Na swali moja hapa kwako. Umekuwa ni msemaji mzuri sana wa Harmonize na Ali, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kukataa kabisa ile kauli ya Diamond Platnumz kumwambia kwamba amemshika mkono.
Ni kweli mwenyewe sitaki. Wewe ulishaomba upewe milioni 600 uchane na mimi. Umepewa milioni 600 achana na mimi. Nimekupa milioni 600 bado unaongea. Sasa unataka nifanyeje? Wewe umenipa, nakupa milioni 600 usiniongelee. Nimekupa. Bado ukiona show yako imebuma unamtaja tena nimemtoa Harmonize. Rudisha basi milioni 600 utumie content yake. Harmonize ni content kama maji, usipoyaoga utayanywa. Usipoyanywa usipoyachambia
Kwa hiyo DC unataka kuniambia Diamond anatembelea upepo
anatembelea upepo wa Harmonize. Wewe show juzi umeona watu wangapi?
Hatujakuona pia kwenye issue ya Marioo na Paula pale, na mbali na hayo pia watu wanasema kwamba Harmonize angekuwepo kwenye ile issue ya Marioo pamoja na Paula, huenda hii video yake
ni content mama, Harmonize ni content.
Kwa hiyo
Huwezi kumpeleka pale kwa ex wake akatengeneze content.
Tumeona Zuchu anamuita Harmonize Kastuli. Hii wewe umechukuliaje DC?
Sasa mimi ndio nimeenda ustawi wa jamii wamsaidie Zuchu. Kwani hujaona nimeenda ustawi wa jamii?
Nashukuru kwa time yako.
Mungu awabariki sana ndugu zangu. Watu wa maana kabisa nyinyi.